Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Face. Nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kubana mkia wa farasi ama ponytail. Hapo nitakuwa na jeli yangu hiyo ya Olsan ambayo ni hair wax, then nitakuwa na rasta, alafu nitakuwa na hiyo brush maalum kwa ajili ya kuchania nitakuwa nayo. Na nywele yetu ambayo tunabana ni nywele natural kabisa, haijawahi kuwekwa dawa kama mnavyoiona, lakini nitakwenda kuibana na itanyooka vizuri. Nitakwenda kukufundisha hatua ya kwanza mpaka ya mwisho jinsi ya kuziweka gel vizuri na kubana. Jamani, nimekuwa nikisisitiza kama unataka kubana nywele natural, nywele ambayo haina dawa, hakikisha unatumia hair wax, itakupa matokeo mazuri. Hair wax yoyote ile, inaweza ikawa Moldin au inaweza ikawa Olsan kama sisi tunavyotumia hapo. Haya, kwa kuanza mkia wetu sisi tutauweka katikati, kwa tutakwenda kuanza kuweka duara. Ukitaka kupata matokeo mazuri, nywele yoyote ambayo unabana na gel ibane kwa partition kama sisi tunavyofanya, usibane yote jumla. Ukitaka inyooke vizuri na ishike jeli vizuri, mtu ashangae kwamba hii ni nywele natural ama ina dawa, fanya hatua hizi ambazo tunazitumia hapa, utakuja kunipa feedback nzuri kabisa. Na hata nywele ambayo ina dawa pia, ukitaka uibane inyooke vizuri, nywele ikae kwa muda mrefu, fanya hivi ambavyo tunafanya sisi. Umeona tumeapply gel alafu tunanyoosha kwa kutumia hii brush. Ni nzuri, ukifanikiwa kuipata utaenjoy sana kwenye kazi za kubana. Inakunyoshea nywele vizuri zaidi kuliko kitana. Yes. Baada ya kumaliza tunafunga na uzi kile kipande cha kwanza, then tutakwenda kukata kipande cha pili. Kwa hiyo tutakuwa tunabana kwa partition mpaka tutakapomaliza nywele zetu zote. Hii kwa nini tunabana hivyo kwa vipande vipande? Inakusaidia nywele kushika jeli vizuri na kunyooka. Saluni nyingi mtaani hawafanyi hivyo, wanafanya ubahili wa kutumia jeli, wanabana zote kwa pamoja, mtu anakuwa hapati matokeo yale ya mazuri, nywele haibaniki na hainyooki vizuri. Lakini kwa kutumia njia hii utakwenda kuona matokeo ambayo ni mazuri kabisa, nywele itabanika vizuri na itanyooka. Yes, hapo tunakwenda kuandaa ngazi ya pili, tutaipaka gel. Umeona tushapaka gel, then tutakwenda kuinyoosha. Ukishapaka tuhakikisha unapaka gel, unanyoosha na kitana chako, then unafunga. Kwa hiyo utakwenda hivyo mpaka utakapomaliza. Na si lazima uwe unabana katikati tu, hata kwa yule ambaye anabana kuelekea nyuma, unatumia mbinu hii hii ambayo tunakupa hapa. Yes, wakati tunaendelea kubana nywele yetu, mimi naomba niwasisitize kwa wale ambao mngependa kujiunga na darasa letu la vitendo ambao tunafundisha darasani. Sisi tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo ya urembo pamoja na ususi kwa wale ambao mtapenda kuja kupata mafunzo ambayo ni live kabisa darasani. Yes, tukirudi darasani hapa tumeshamaliza kubana nywele yetu kwa kufuata kanuni ile ile ambayo nimeielekeza. Sasa hapo tunatoa zile baby hair za mbele. Unaona nywele ilivyonyooka. Hebu angalia nywele ilivyonyooka. Nafikiri tuliona mara ya kwanza jinsi ilivyokuwa, ni natural kabisa. Angalia tulivyoinyoosha. Ni unabana kidogo kidogo tu, hakuna mbinu nyingine ama kanuni nyingine, ni ya kubana kidogo kidogo tu, unakata unabana, unakata unabana. Then hapo tunatengeneza vile vibaby hair zile za mbele, tunatengeneza hapo ili sasa tuanze kubana huo mkia wa farasi. Lakini pia huo mkia wa farasi ama ponytail unaweza ukaweka hapo kati au ukaweka nyuma kabisa chini, au sehemu yote ambayo utapenda, kwenye kichogo au ukaweka chini kabisa. Ni wewe tu na chaguo lako ama chaguo la mteja wako, kile ambacho atapenda. Kwa hapa kikubwa tunachokifanya ni kudesign tu hizo baby hair za mbele, tunaweka hapo. Unaona tunavyotengeneza hiyo H hapo, kinakaa vizuri na mkia tu vinakshi nakshi. Tunamalizia upande wa pili, then tutakwenda kubana rasta yetu. Haya, hapo tumeiweka rasta. Hakikisha unavyoweka rasta yako, kama hutaki mkia mrefu utaweka nusu kwa nusu, kama unataka mkia mrefu mbele utarefusha, alafu nyuma itakuwa fupi. Unaona eh? Angalia jinsi tunavyoweka, unafunika nywele yake inakuwa nyuma ya rasta. Nywele ya mteja inakuwa nyuma ya rasta. Jamani, hapa tusikilizane kwa umakini. Watu wengi wanafeli hii sehemu, alafu sisi tunashonea kabisa, kwa sababu hii nywele mwingine ana tabia akilala akiamka hiki kimkia kimepinda, nywele inakuwa haina uimara. Kwa hiyo sisi huwa tunashonea, na unaposhonea hakikisha unashonea kwa umakini zaidi, isiende kuathiri nywele zake wakati wa kufumua. Kwa hiyo utashonea mpaka rasta yako itakaposhika vizuri, then utanyanyua ile ya mbele utafunika nyuma kama video yetu inavyoonyesha. Tutanyoosha nywele yetu vizuri. Kubana kwa staili hii kutakusaidia. Unaona hiyo nywele jinsi tulivyoifunika nyuma, itakusaidia kuficha nywele yako hata kama mteja ana nywele nyingi kiasi gani. Kwa hiyo Kama tulivyoelekeza, kipande kingine kinakuwa mbele, kingine kinakuwa nyuma. Ukihitaji cha nyuma kiwe kirefu, ukihitaji mkia mrefu, cha nyuma kinakuwa kifupi, cha mbele kinakuwa kirefu kama unahitaji mkia mrefu. Hapo hivyo vipande viwili tulivyovitoa ndio vya kusokotea ule mkia sasa kuzungusha. Kuna wengine wanaweza akasuka njia tatu, mwingine akatwist njia mbili alafu akazungusha, lakini sisi tunatumia chenyewe. Ukitaka kifupi utatoa moja tu, ukitaka kipande kidogo kimkia kiwe kirefu utatoa mbili kama sisi hapo tulivyotoa. Umeona hicho eh? Hiko ni cha kwanza. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye anaishia hicho tu, hataki mkia uwe mrefu, lakini kuna mwingine anaendelea cha pili kama sisi ambavyo tunafanya. Na hii nywele ambayo tunazungusha huwa tunaipaka gel ili isijichambue. Kwa hakikisha unavyozungusha unakadilia vizuri, unakwenda unapanda juu. Unaona jinsi ambavyo tunazungusha, tunataka kiwe kina urefu kidogo. Na wakati huo nywele yetu tumeipaka gel vizuri, kwa hiyo rasta inakuwa haikusumbui kuchambuka kwa sababu imenyooka. Ukishamaliza tutaipaka gel vizuri ili ikae vizuri na muonekano uwe mzuri. Then tutakwenda sasa kuishonea. Baada ya hapo tunakwenda kuishonea hiyo nywele ikae vizuri, hicho kimkia kisimame. Lakini kwenye kushonea hakikisha sehemu ambayo unatolea sindano ndo ambayo unaingia tena tobo hilo hilo. Unaona jinsi tunavyoingiza sisi, tobo hilo ndo unaingia kuendelea kushonea sehemu nyingine ili uzi usionekane juu. Sisi tutashonea lakini uzi hautaonekana kabisa. Tobo ambalo tunatokea ndo tobo ambalo tunaingilia. Na utakuwa unazunguka zigzag, sio kwamba unaenda kwa mfumo maalum, unaenda zigzag, lakini hakikisha katika zigzag yako unapita chini kwenye nywele yake, unapanda juu kwenye rasta. Kwa hiyo utakwenda kuiwekea hivyo ili kuipa uimara mpaka pale itakaposhika vizuri. Yes, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho. Hiyo ndio final look. Baada ya kumaliza kushonea, tulichana vizuri, unaichana straight. Utakwenda kutengeneza urefu ambao unautaka. Mwingine anapenda ndefu, mwingine anapenda iwe fupi. Unaweza ukaiweka mpaka size ya bob kabisa, ikawa fupi. Unaona mrembo jinsi alivyopendeza. Hiyo ni nywele natural kabisa ambayo haina dawa. Jamani, mimi niseme nawapenda sana. Leo tulikuwa tuna somo la jinsi ya kubana mkia wa farasi. Utaniwekea comment hapo kama umeelewa vizuri. Utaniambia kama mtu ambaye umejaribu, utupe feedback. Lakini tulikuwa tunajifunza jinsi ya kubana mkia wa farasi ama ponytail ya katikati, unaweza ukaweka nyuma pia kama ukipenda. Mimi niseme nawapenda sana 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 wapenzi wangu, tukutane somo linalokuja. Kwaherini.